Thank you. Mimi ninaitwa Shem. Mimi ni mkereketwa wa mambo ya siasa na mambo ya kutetea human rights. Kwanza ninataka kuzungumza kuhusiana na mambo ya Duale. Nimemsikiza Duale jana akihojiwa na JK Live na akaulizwa pesa ambazo zimepotea. Mheshimiwa Duale akawa na sita sita kukubali ya kwamba pesa imepotea, na ukweli ya kwamba sisi kama wananchi wa Kenya tumejua kwamba pesa ya wananchi imeibiwa. Na kwanza nikikurudisha pale nyuma, Mheshimiwa Duale wakiwa na rais wali cancel ile maneno ya NHIF kwa sababu ya kwamba NHIF walituambia ilikuwa na mambo ya wizi, ilikuwa na mambo ambayo haina ukweli. Ukweli ni kwamba wakati waliondoa, sisi tulidhani ya kwamba hiyo SHA ambayo wanatuletea haitakuwa na ukora, lakini vile tunazungumza leo, SHA iko na wizi. Bilioni 11 imeibiwa na pesa ya wananchi wa Kenya, na badala ya kutuambia mahali bilioni 11 imeenda, anatuambia kwamba tuangalie wale watu ambao wamefaidika na SHA. Mimi nataka nimwambie Bwana Duale, wewe ulipatiwa kazi ya kwanza kukuwa waziri wa defense. Wewe kuchunga bunduki ilikushinda. Rais akakutoa hapa akakupatia kazi ya kuchunga misitu. Wewe ukashindwa kuchunga misitu. Sasa kama wewe umeshinda kuchunga misitu, ni mambo ya hospitali utachunga? Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba kama kuna waziri ambaye anaangusha serikali ya nchi ya Kenya na atafanya watu wengi watakonjeka na watashindwa kujisaidia ni Mheshimiwa Duale, kwa sababu ameshindwa kabisa kutekeleza majukumu yake kama Duale na kama waziri wa health. Ameangusha nchi ya Kenya, na hiyo SHA kila wakati wana boost wanasema inafanya. Mimi nataka nikwambie ukweli Bwana Duale, sisi tuko mashinani, hakuna mahali SHA inafanya. Unaenda unatibu mtu mmoja, huyo mtu akilipiwa SHA leo, mwingine hatalipiwa. Mimi nataka nikwambie, wakati tulikuwa na NHIF ilikuwa inalipia kila mmoja. Hakuna wakati mimi nimesikia mtu ameenda hospitali na akatibiwa na NHIF na ikakosa kusimamia matibabu. Wewe mnakochi watu watatu, watu watatu akishalipiwa mnakuja mnatuambia SHA is working. Mheshimiwa Duale, SHA is not working, you better revert that thing back to NHIF ndio wananchi wa Kenya waweze kufaidika. Kwa sababu mimi nilikuwa na NHIF nilikuwa nalipa shilingi 500 na ninaweza lipa shilingi 500 kwa miezi mitatu, niko na faida ya kutibiwa. Leo hii wewe unaniambia nilipe mwaka mzima ili nipate usaidizi wa kutibiwa na SHA. Kama mama mboga ambaye hana uwezo wa kulipa mwaka mzima, huyo mama atatoa wapi pesa? Huyu mtu wa bodaboda ambaye wewe mlikampeni na William Ruto mkatuambia kwamba mnataka kutengeneza serikali ya bodaboda, huyo ndiye mtu umefinya, huyo ndiye mtu ameshinda kwenda hospitali. Mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Duale, hiyo kama ni hiyo upuzi mnaleta, sisi wakati tutaamuka hapa chini tuanze kukutana na nyinyi, tutakutana na nyinyi kwa ground, na unajua mimi huwa siogopi, tutakutana naye kwa barabara ili uweze kurevert hiyo maneno ya SHA urudishe ikuwe NHIF ili wananchi wa Kenya wote waweze kufaidika. Nimekusikiza ukisema kwamba ati wewe sijui unalipa 39,000 kwa mambo yako ya SHA, ati ukilipa 39,000 sasa pia imelipia mama mboga, ati tena sasa imelipia mtu wa bodaboda. Kwa nini huyo mama unasema amelipiwa na pesa yako wewe leo umelipa 39,000? Akienda hospitali bado anaambiwa lipa tena SHA. Unaambiwa kwamba kama haujalipa yote hatuwezi tibiwa. Mtu yako kwa kitanda anakufa, kuna wengine wanatuambia ataende ulipe kwanza alafu kuja tibiwe. Bwana, sisi wakati nyinyi mlichukua serikali, mliahidi wananchi wa Kenya kwamba kila kitu itakuwa sawa, hatutakuwa na matatizo ya mambo ya matibabu. Wewe Mheshimiwa Duale, wakati Uhuru alikuwa kazini, alikuwa ameleta kitu inaitwa Linda Mama. Siku hizi mama anapelekwa hospitali anaambiwa alipe pesa kwanza mwaka mzima ndiye ajifungue. Sasa wewe unataka wa mama atoe wapi pesa na unaona ni watu wa chini? Mimi siwezi kubaliana na wewe, na mimi nitauliza rais ukuwa unaondolewa katika hiyo kazi, kwa sababu amekuondoa katika kazi mbili. Amekuondoa kwa msitu, akakuondoa kwa defense, tena amekuweka SHA, tena umeharibu. Wewe ni mtu ambao unafaa kuenda nyumbani. Nikikuja kwa maneno ya huyu Mheshimiwa William Ruto, nimeona jana leo akiwa kule Kisii, na unajua Mheshimiwa William Ruto amewacha kufanya kazi ambayo alichaguliwa na Wakenya, ameamua kufanya kazi ya hawkers. Unajua hawker ni mtu anazurura ako pande hii, unampata ako pande hii. Sasa Ruto amekuwa hawker wa kuzurura kila kaunti, anaenda kaunti hii, Anatuambia ati anapeana pesa ya Nyota. Hiyo Nyota ambayo unapeana, Mheshimiwa Rais, wewe unapatia mtu shilingi 22,000. Wewe unapatia mtu ambaye ako na arrears ya 3 months hajalipa nyumba, unampatia 23,000. Unataka huyo mtu hiyo pesa alipe nyumba ama mtu atatafuta kukula? Ukimpatia hiyo pesa, kitu ya kwanza mtu anafikiria ni kwenda kukula, kitu ya kwanza anafikiria ni kulisha familia yake. Hiyo ni pesa ambayo mimi ningekuuliza uchukue hiyo pesa uweke pamoja. Hiyo pesa ingetengeneza kiwanda ambayo ingeweza kusaidia hawa vijana, iajiri watu wengi hapa Kenya, ili pia revenue inaweza toka hapo, sio kugawa pesa kama betting. Wewe unafikiria tu leo unawekelea kwa vijana, kesho unawekelea kwa vijana. Ulichukua pesa ukawekelea wakati ulikuwa unatafuta kazi, ulichukua Hustler Fund ukaanza kupeana hiyo pesa ikapotea namna hiyo. Leo umeleta kitu inaitwa Nyota ambayo ni ya World Bank, unakimbia nayo badala ya kuambia watu ukweli ni World Bank imetupatia pesa, wewe unatuambia serikali ya Kenya inapatia vijana pesa. Sio serikali ya Kenya imepatia vijana pesa. Wewe William Ruto, hatuwezi ruhusu wewe uendelee kuharibu nchi na kufanya nchi kukua ya kwamba hawa vijana wa Kenya ni watu utakuwa unapatia pesa ndogo ndogo wakikimbia hapa na hapa. Hiyo sisi hataruhusu kama wananchi wa Kenya. Asanteni sana.